Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Uongozi wa klabu ya Yanga umetoa taarifa maalum kwa wapenzi na washabiki wa klabu hiyo kwa kuuarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi la ufundi kuanzia leo Machi 7, 2021. Kutokana na maamuzi hayo, Yanga inaachana rasmi na kocha mkuu Cedric Kaze, raia wa Burundi huyu, kocha msaidizi ni Nizar Khalfan, kocha wa viungo Eden Motoisi, kocha wa makipa Vladimir Niyonkuru na afisa usalama wa klabu Musa Mahundi. Klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichoitumikia klabu, inawatakia kila laheri. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho unafanya jitihada ya kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Moja kwa moja tunaenda kujua kile ambacho kimetokea katika klabu ya Yanga hivi sasa hivi baada ya taarifa hii kutoka. Bila shaka ni baada ya kutokana na matokeo mabaya ambayo klabu hiyo kwa kipindi hiki kifupi imeyapata. Ndio timu ambayo ilianza vizuri kwenye ligi ikiwa haijafungwa mchezo hata mmoja, jambo ambalo lilikuwa likiwatambia watani wao klabu ya Simba kwamba ni timu pekee ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja. Lakini baadaye klabu hiyo ikaenda ikapoteza mchezo wake wa kwanza mbele ya Coastal Union. Lakini vile vile jinamizi hilo baya liliendelea kuwaandama mpaka walipokwenda Arusha kucheza mechi dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao ulichezwa leo hii kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Tunapenda kufahamu kwamba Kaze amekuwa na historia kubwa tangu alivyojiunga na klabu ya Yanga, lakini kadri siku zinavyokwenda ndivyo mambo yalikuwa mabaya. Kaze huyu aliingia Yanga mnamo mwezi Septemba akichukua mikoba ya Zlatko. Huyu ni kocha ambaye alikuwa raia wa Serbia. Cedric Kaze ametua Tanzania akitokea nchini Canada na alikuwa akiishi huko.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.